Amejitokeza na kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta kwa kile anasema ni uamuzi wake wa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga. Katika mkutano mkubwa wa kisiasa ugani Thika, kaunti ya Kiambu, Ruto aliandamana na wanasiasa wakiwemo Moses Kuria, William Kabogo na Senata Kimani Wamatangi ambaye alijiunga na chama cha UDA hivi karibuni. Tuweze kupata taarifa hiyo na Calvin Kodalo.
Mkutano wake Ruto umetokea siku moja baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuteuliwa kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio katika mpango ambao umepigwa jeki na Rais Uhuru Kenyatta. Ruto ambaye kivyake alipewa ruhusa na chama chake cha UDA kuwania tikiti ya chama hicho, hata hivyo alivua glavu za mikononi katika hatua ambayo imeashiria mkondo mwingine wa siasa za uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Sisi ambao unatuhangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi. My friend, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukapiga magoti tuombe ili kesi ya Hague ipotee.
Ruto ambaye kwa muda amejiepusha na kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta ana kwa ana, kwa mara ya kwanza alimfokea rais kwa hatua ya kumuunga mkono mpinzani wao katika uchaguzi wa mwaka 2013 na ule wa mwaka 2017.
Wakati ulikuwa unaendelea na project hiyo, umesema kwa miaka 4, hiyo project ya kutengeneza kibaraka, while you concentrated all your efforts in this project Kitendawili to try and create a puppet president, a stooge president that will protect the interests of a few. I want to tell you, my brother president, the Big Four plan collapsed. That old man can only be a puppet to protect the interests of a few people. He has no plan to be able to take this country to the future. He has no plan for the young people. He has no plan for farmers. He has no plan for access to credit. And I want to tell you, Mr. President, that project will fail. And it will fail miserably.
Naam, asante sana. Ni taarifa hiyo ya masuala ya siasa akiwa ni naibu rais William